Yubox TV.
Maisha ni mchaka mchaka, maisha ni kuchakarika. Ndo maana sehemu yoyote ambayo kuna fursa, kijana huwa haachi hela. Basi katika harakati zangu za Fikra Chanya leo nimefika hadi huku Bugarika, pembeni kidogo mwa chuo cha Bugando, ambapo leo nimekutana na kijana anaitwa HD Juice ambaye yeye baada ya kuhitimu elimu yake ya ufamasia akaona asikae nyumbani bila mchongo wowote, bali amejiajiri kwa kufungua goli. Hapa yeye anauza juice. Karibu mtazame HD Juice. Mimi ni Jimals. Hii ni Fikra Chanya. Usisahau kututembelea Instagram, Facebook na Twitter, tunafahamika kama Yubox TV, lakini hapa YouTube usisahau kusubscribe.
Hii ni Fikra Chanya. We are the youth of the nation.
Ni aje?
Fresh, niko poa kabisa.
Uko poa? Wanasemaje pande hizi za Bugarika?
Wako fresh kama unavyoona.
Graduation ilikuwaje kwanza? Maana nimetoka kugraduate wiki iliyopita tu.
Graduation ilikuwa nzuri, tunamshukuru Mungu tumemaliza salama.
Hivi ulikuwa unajua kutengeneza juice au wewe unapenda sana juice maishani mwako?
Cha kwanza napenda juice. Ila cha pili kutengeneza juice pia nilikuwa najua.
Huyu ni HD Juice ambaye anapatikana Bugarika kama ambavyo nilikwambia. Yeye huyu elimu yake ni mfamasia. Mimi nataka aniambie ilikuwaje kutoka kwenye ufamasia hadi kuja sasa hivi anatuuzia juice na anatuambia anazipenda sana juice.
Kitu cha kwanza kabla sijamaliza nilikuwa napenda sana kutengeneza juice nikiwa nyumbani. Lakini kitu cha pili ni idea ambayo nilikuwa nayo kabla hata sijamaliza chuo. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi nilikuwa nakipenda tangia hapo hata kabla sijaanza biashara.
Tuambie sasa, katika hii biashara yako ya juisi, kwa nini ulifikiria kufanya juisi kwanza, japokuwa umesema unapenda? Unahisi kuna wateja wengi sana maeneo haya na ukaona biashara itakulipa sana?
Kama nilivyotangulia kusema mwanzoni, ni biashara ambayo nilikuwa na idea nayo mapema kabla sijamaliza chuo. Lakini pili nilistudy maeneo yetu ya Bugarika, nikafikiria ni biashara gani ambayo naweza nikafanya ambayo inaweza ikawa inaniingizia kipato angalau kwa siku na siku zinavyozidi kwenda mbele. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho mimi kilikuja akilini ni kustudy maeneo haya ya chuo, kuangalia ni vitu gani ambavyo havipatikani. Then kitu ambacho kilikuja kichwani kwangu ni kuangalia ni upande wa kufanya biashara ya juice.
Juisi za aina gani ambazo ukija hapa kwa HD Juice unazipata?
Kuna juice ya mango, kuna juice ya parachichi, kuna juice ya ukwaju, kuna juice ya tikiti, kuna juice ya rosella, lakini pia kuna juice ya tende, zote zinapatikana.
Hii ni Fikra Chanya. We are the youth of the nation.
HD Juice, juisi ambayo inapatikana hapa na juisi ambazo zinauzwa huko mtaani, maana tunajua kuwa juisi ni nyingi sana. Utofauti wako wewe na muuza juisi mwingine ni nini?
Mimi nafikiri kitu cha kwanza kabisa utofauti uliopo ni mazingira kama mnavyoona. Mazingira ni mazuri, nimehakikisha kwamba hata mtu yote ambaye atapita mahali hapa atakuwa interested kufika kupata huduma. Lakini kitu kingine ni utengenezaji wa juisi yangu, nahakikisha kwamba ni sehemu safi, nimezitengeneza kwa ubora ili hata mtu yote atakapofika hapa kupata huduma aende akawasimulie na wenzie. Yeah. Lakini kitu cha tatu niseme pia ni huduma ambayo najaribu kuitoa hapa. Nipo na dada ambaye ananisaidia, ni dada ambaye anajitahidi sana kuhakikisha kwamba anakuwa na customer care nzuri kwa wateja. Kuna space pia nje na ndani ambayo nahisi ni nzuri. Cha kwanza ni rahisi pia kufikika, lakini pia ni pazuri kwa mtu yoyote akifika hapa anaweza akavutiwa kukaa na kuhudumiwa.
Mimi ninachokusisitiza bwana, ukiwa mitaa ya Bugarika hapa kutaka kunywa juisi, wewe njoo hapa kwa HD Juice, kwa sababu kuna sehemu pia hapo nje unaweza ukachill na bebe, ukachill na marafiki na kila mtu. Karibu sana HD Juice. Juisi zako zinapatikana kwa bei ya shilingi ngapi?
Juisi zangu zinaanzia 1000. Kuna juisi 1000.
Yaani ulilenga kabisa hela zetu wanachuo.
Kwa sababu target yangu ya kwanza ilikuwa ni wanachuo. Kwa hiyo juisi zangu zinaanzia 1000, kuna 1500, lakini mwisho kabisa ni 2000.
Hiyo 1000 inakuwaje, 1500 inakuwaje na 2000 inakuwaje?
1000 ni juisi za kawaida kwa maana ya embe, parachichi hivyo. 1500 kulikuwa kuna nanasi pamoja na nazi. Hiyo ni 1500, ilikuwa ni sample moja tu, lakini 2000 ilikuwa ni juisi ya tende. Ambapo mara nyingi huwa natengeneza tende kwa oda. Kwa hiyo ukitoa oda yako kwa ajili ya juisi ya tende na kuandalia, ila ni shilingi 2000 tu.
Biashara yako unaifanya kwa mtindo gani? Unafanya delivery au ni hapa hapa tu mtu anaweza akatoka huko akaja?
Biashara naifanya kwa mitindo miwili. Mtu yote anaweza akafika hapa akahudumiwa, akakaa akahudumiwa. Lakini pili kuna deliveries, nafanya deliveries kwa maeneo ya karibu free kabisa. Ila kwa mtu ambaye yupo mbali pia naweza nikamfanyia deliveries. Lakini ya tatu ni mtu anaweza akaja tu akachukua disposable, akawekewa juice yake then akawa ameondoka.
Hii ni Fikra Chanya. We are the youth of the nation.
Mwamko wa biashara katika maeneo haya uko vipi? Wateja ambao uliwakusudia unawapata?
Kwanza kabisa biashara haina muda mrefu. Yani almost mwezi mmoja na nusu. Kwa hiyo expectations zangu ilikuwa ni wanachuo. Kwa hiyo mwamko sio mbaya sana ukizingatia ndo kwanza naanza, lakini namshukuru Mungu hata hapa nilipofikia sio mbaya. Ya, ila mwamko ni mzuri na wanajaribu kujitokeza, wananisapoti. Nashukuru sana kwa hiyo.
Hebu waambie watu wanaokutazama hapa kupitia Fikra Chanya Yubox TV, unapatikanaje labda kwenye mitandao ya kijamii au hapa kumwelekeza mtu akitokea town?
Kumwelekeza mtu, napatikana Bugarika, kona ya mwisho kabla hujafika Bugarika sokoni, mbele kidogo ya Bugando. Lakini Instagram napatikana kwa jina la HD juice_point. WhatsApp number ni 0746098062. Lakini kwa normal text unaweza ukanipata kwa 0622 55 12 75.
Swali la mwisho la kizushi, sapoti kutoka kwa vijana wenzako, wanakusapoti kwa kiwango tunachotegemea?
Yeah, wanasupport sana kwa sababu wengi ni wanangu na nafahamiana watu wengi sana chuoni pale, kwa hiyo support yao imekuwa ni kubwa na nawashukuru sana kwa hilo.
Unawaambia nini vijana ambao wamemaliza chuo sasa hivi au huenda tayari ushamaliza nao, walikuwa washikaji zako lakini wamekaa tu nyumbani? Pasi na shaka wapo nao ambao wamekaa tu nyumbani.
Sina mengi ya kuambia ila kikubwa tupambane, tuangalie tu namna gani ambavyo tunaweza tukaingiza chochote nje ya profession hata ndani ya profession. Kwa hiyo kama umepata nafasi ndani ya profession yako, zingatia sana, lakini kama unaweza kufanya kitu kingine nje ya profession yako, ni kitu kizuri pia kitakusaidia.
Miaka miwili ijayo HD Juice tutaiona wapi?
Namuomba Mungu sana, namuomba Mungu sana ili miaka miwili inayokuja kidogo nimeshasogea sana kwa sababu expectations zangu ni kufika mbali. Yeah, kuna watu ambao wamefanya hizi business na wamefika mbali, kwa hiyo mimi mwenyewe natamani sana hata baada ya miaka miwili mitatu niwe nimeshasogea kiasi chake.
Hii ni Fikra Chanya. We are the youth of the nation.
Asante kwa kututazama Fikra Chanya ya Yubox TV. Kitu pekee ambacho ulichobakiwa nacho cha kukifanya ni kufika hapa HD Juice ili kumsupport kijana mwenzetu kwa kuja kununua juice fresh kabisa. Juice ni kuanzia shilingi 1000, 1500 hadi 2000. Mimi nimeshakunywa ya kwangu, ni juice tamu kabisa. Ikifika weekend, wewe njoo na marafiki zako hapa, kuna sehemu kubwa ya kukaa, kuna sehemu kubwa ya kurefresh your mind. Mimi ni Gmiles, hii ni Yubox TV. Usisite kututembelea Instagram, Facebook na Twitter. Tunafahamika kama Yubox TV.
Yubox TV.
Yubox TV, we empower the future.